Mimi naitwa Patric Kimaro, jina maarufu naitwa Sabasita, na hapa tulipo ndio nyumbani kwangu. Nimezaliwa mita chache kutoka hapa, kwa maana ya upande wa bondeni hapa, kwa maana kwa baba na mama, lakini kwa sasa hapa tulipo ndio nyumbani kwangu. Naomba nikukaribishe sana ujione huko nyumbani.
Ni kipi ambacho kilipelekea hadi jina hili ukaitwa Sabasita?
Hili Sabasita ni jina ambalo limetokana na labda niseme tu kwamba wakati ninaanza ajira ndani ya jeshi la polisi mwaka wa 1988, nilipata bahati ya kupata namba za polisi, force number za D7676. Sasa nilianza kazi Arusha. Sasa kwa sababu hizi namba zinafanana, na kipindi hicho nilikuwa kijana mdogo kwenye mwaka wa 89, wananchi na watu wote wa Arusha kutokana na uchapaji kazi wangu au jinsi walivyokuwa wananiona kwa wakati ule kuwa mkakamavu, bado umri niko vizuri katika swala zima la kupambana na uhalifu, wakajikuta wanakata zile namba mbili za Sabasita wanaziacha, wanatamka Sabasita moja kati ya zile nne. Kwa hiyo ndio asili ya neno hilo jina la Sabasita, kwa maana zile namba za force number. Wako watu wengine mpaka leo hawajui ile swali lililoniuliza, pengine watu wanaweza wakaelewa sasa. Watu wengine wanasema Sabasita labda jina la ubatizo, na limekuwa common hilo jina kiasi kwamba hata wazazi wangu kabla hawajafariki walikuwa wameshasahau la jina la mtoto wao Patric Kimaro walionibatiza, wanaita Sabasita. Kwa hiyo limezoeleka sana, niseme ni ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa sababu pia wakati niko mwalimu nimefundisha kozi nyingi za wanafunzi ambao ni wa nje ya nchi kama Rwanda, Msumbiji, Uganda. Kwa hiyo wanafahamu jina la Sabasita kuliko Patric Kimaro.
Na pengine linalandana vipi na namba zako za simu?
Baada ya kupata jina hili la Sabasita, kwenye utendaji wangu wa kazi, upo wakati ambapo mimi najihusisha na swala la polisi jamii. Wakati fulani kuna mikutano na wananchi katika swala la falsafa ya polisi jamii au ulinzi shirikishi, unazungumza na wananchi. Kwa hiyo mimi niliona kuna umuhimu wa kutafuta namba za simu ambazo ukiwapa wananchi ni rahisi sana kuzikariri waweze kukupigia in case of any problem. Lakini pia nikatafuta namba zinazofanana na namba hizo Sabasita. Kwa hiyo namba zangu za simu nikapata za Airtel 0783767676, Voda 0769767676. Maana yangu kutafuta hizo namba ni ili wananchi waweze kuzizoea na kuzikariri, wanapopata tatizo au taarifa yoyote ambayo ni ya kufanyia kazi waweze kunipata kirahisi.
Okay. Tumefika nyumbani kwako kwa ili tukio ambalo limekuwa la kustaajabisha, lakini pia ni kitu ambacho ulikipenda wewe mwenyewe. Ni kipi ambacho kilikuwa chanzo cha hiki ambacho umekifanya?
Niseme jambo hili ambalo limekufanya wewe na wenzako wengi siku ya pili sasa kumiminika hapa kwangu kwa ajili ya kuhitaji kujua kulikoni. Ni swala ambalo kimsingi nimeliibua mwenyewe. Nasema ni mwenyewe kwa sababu nimefanya kwa hiari yangu, sijashurutishwa na mtu yoyote, hakuna ulazima kutoka kwa mtu mwingine, na pengine sikuhitaji hata ushauri, japo nilishirikisha familia kwa kuwaambia. Familia pia niliowajulisha, sikuona komenti yao kuhusu ile, wakakaa kimya kwa sababu walistaajabisha, lilikuwa sio jambo la kawaida sana, na ni mipango ambayo nilikuwa nayo kama miezi 6 iliyopita. Ziko sababu nyingi zilizonipelekea niamue kufanya hili jambo, ikiwa ni pamoja na uhalisia wa maisha niliyokuwa nayo, kulelewa nayo, mimi kama mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto 6 ya marehemu baba yangu Mzee Matei Kimaro na mama, ambao walitoka mapema miaka 95 na 96. Swala zima la uandaaji wa mazishi yao lilivyokuwa na changamoto, lakini pia niseme mimi ni Mkristu, nasali, naabudu kwenye madhehebu hayo, nasikiliza neno la Mungu, nasoma Bible, ninapata kuamini kwamba umri wa kuishi hautazidi miaka 70 na 80 kama una nguvu. Sasa nikikompea na miaka ambayo ninayo sasa nakimbilia 60, najikuta kwamba kwa nini, najiuliza kwa nini Nisifanye maandalizi ya kutengeneza mpango mzima wa namna fulani ambayo itasaidia, itarahisisha, itapunguza utegemezi kwenye mazishi yangu siku ambayo Mungu ataniita.
Ilikuwaje wakati unaanza mchakato huu na ushirikishaji huo wa familia yako, wao walipokeaje?
Kama nilivyosema, familia si mke na mume tu. Familia sio mke na watoto, familia ni wengi. Hata wadogo zangu, si nimesema tuko sita, kwa hiyo nyuma yangu kuna watano. Na bahati nzuri wote wameshaoa na kuolewa. Kwa hiyo hata kule walikooa na huko walikoolewa pia ni familia zetu. Sikupata mwitikio mzuri wakati ninaanza kuwaingizia hili swala, kwa sababu kimsingi sio swala ambalo limezoeleka kwenye jamii hususan wa Tanzania. Kwa hiyo hata jamii inayonizunguka ikiwepo familia hawakunielewa. Kwanza hawakuamini kwamba ni kweli kwamba naweza nikatengeneza kaburi kabla sijafa. Sisikia hata homa, sina tatizo kwenye mwili, nina akili timamu kabisa. Kwa hiyo mwanzoni wakati na miezi 6 iliyopita nijaribu kuonyesha kwamba nataka mimi kufanya hiki, hawakuamini. Lakini pia mwezi huu Novemba kuonyesha dhahiri kwamba sasa nimefika wakati wa kuamua kufanya hivyo, na nitafanya hivyo kwenye mapumziko ya likizo hii ya mwaka huu. Nitakapopata muda wa siku 24 kupumzika hapa nitafanya. Japo familia iliona bado hawakuamini mpaka walipoona mafundi wanaanza kuchora mchoro na pengine kazi ikaanza, wameanza kuelewa sasa kwamba baba alikuwa hatanii kwenye hili. Lakini sababu ya msingi niseme tu ni kwamba ni kufanya maandalizi haya ni kwamba ninaamini kifo kipo, na kwa sababu kifo kipo ni lazima nitakufa. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuanza kuandaa mambo fulani fulani ambayo yatarahisisha au yatakwenda sambamba na utekelezaji wa mazishi ya msiba wangu utakapotokea. Sikutengeneza ile kaburi kwamba nife kesho. Maisha bado nayataka, Mwenyezi Mungu akinijalia, akiniongezea atakavyotaka yeye kuona ninafaa kuendelea kuishi huku duniani, nafurahi. Lakini ni kwa mujibu wa yale maandiko ninaamini kwamba nakoelekea sasa ni kifo. Na kwa sababu kifo kipo na pengine kipo, umri ninaotakiwa kuishi sasa kwa mujibu wa yale maandiko ni mdogo kuliko ambao nimeshaishi. Kama ni mdogo, basi kuna kila sababu ya kuona kwanza pamoja na kusogea karibu na Mungu, kwa maana ya kumuomba Mungu, kuongeza hata kusali, kukaa karibu na ndugu zangu, kuwa mwalimu wa neno la Mungu. Lakini kuna haja ya kufanya haya mambo sasa ili yasije yakajirudia ile enzi iliyozungumza ya mazishi ya baba yangu na mama yangu, ambayo kimsingi familia ilitaabika kuhakikisha kwamba wanafanikisha yale mazishi kwa wakati ule.
Ni changamoto gani ambayo uliiona kipindi hicho na ukaona kwa nafasi kwa kupitia changamoto hiyo walau ufanye kitu kama hichi?
Nikiacha yale maandiko ya muda wa kuishi unaokwenda sambamba na umri nilionao sasa, labda ulitaka kujua changamoto nilizopata wakati ule ambazo nazikumbuka. Kwenye mwaka 95 baada ya wazazi hawa wawili kufariki, tofauti ya baba na mama kufariki ni miezi 6 tu. Na mama ndio alianza kufariki. Mimi ni first born nyumbani, wakati huo utakumbuka nilikuwa na umri wa kawaida tu. Hata kwenye kazi nilikuwa bado mchanga sana, mchanga kweli kweli. Niliona nilitaabika pia kwa sababu nilikuwa na familia ya watoto wengine watano nyuma, wadogo zangu, na pengine wawili walikuwa wanasoma bado shule, tena shule za chini. Kwa niliona jinsi ambavyo ilikuwepo changamoto kwenye swala zima la mazishi. Hata vifaa tu vya kuandaa yale mazishi, kwa maana hata sanduku utayarishaji wake, mara mbao zikaombe kwa jirani, zikaombe kwa baba mdogo, sijui na nini. Kwani kwa ujumla hakuna kitu ambacho kilikuwepo hapa nyumbani kwamba kilichukuliwa tayari kwa kuanza zoezi la mazishi. Kila kitu kilitolewa nje na hapa nyumbani, tena kwa kwenda kwa azima, na pengine ninaamini kuna ambao walikataa kutoa hata mbao kwa sababu zao wenyewe. Kuna mtu aliyeona ngoja nitoe mbao moja, lakini anaikumbuka mpaka leo kwamba mbao yangu moja nilitoa kusaidia jeneza la mzee Matei au mama. Sasa yale mambo nimekuwa nayo kichwani kwangu mpaka leo. Nikaona kuna umuhimu wa mimi kuandaa haya mambo mapema. Na ndio maana nikasema kama kuna uwezekano Mungu akinijalia afya, sioni sababu ya kuendelea kuteseka zaidi.
Yaani nitatengeneza si kaburi tu, nitatengeneza hata nitanunua hata jeneza, muda huo ukifika nitaliweka kama ambavyo nimeandaa. Pamoja na mambo mengi, nitatengeneza wosia, utaweka mambo wazi kwamba ikitokea hiki nitategemea kuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ili kupunguza adha ambayo kimsingi haina maana.
Pengine kuna yeyote ambaye alishawahi kufanya kitu kama ambacho umekifanya hichi nyuma?
Hapo kwenye ukoo wetu, kwa maana ya familia, babu yetu mzaa baba hapo juu tulipotokea hapo mlikopaki magari, alitengeneza jeneza. Na tukiwa vijana wadogo aliweka jeneza lake kwenye chumba kimoja kati ya vyumba vilivyoko nyumba anayolala hapo. Kwa hiyo ile jeneza lake lilikaa takriban miaka 12 mpaka amekuja kufa na kuzikwa nalo hilo hilo. Na tukiwa vijana wadogo, mimi naona chumbani kwake tulikuwa tunaingiaga, naona wakati fulani analipiga msasa, anapaka, analingarisha. Kwa hiyo hakujenga uoga, alikuwa anajua kabisa kwamba kuna wakati nitakufa. Na sidhani kama yeye kuna changamoto alizoziona au nafikiri kuna changamoto alizokutana nazo pengine huko nyuma zilizosababisha akaamua hivyo. Au hakuna changamoto, lakini alijua kuna umuhimu wa kufanya hivyo kwa sababu kifo kipo. Kwa hiyo yeye alitengeneza jeneza, mimi nimetengeneza kaburi, na pengine jeneza nitatengeneza nitakavyojaliwa na mambo mengine.
Ushujaa huu wa kufanya tukio kama hili ulitokana na nini? Pengine ni kazi au imani ambayo uko nayo kwa sasa hivi?
Haya mambo niliyosema ni hizo changamoto nilizozitaja zimenipa ujasiri wa kuamua na kutekeleza. Lakini pia mimi ni askari, na unafahamu nature ya kazi ya askari. Kuna mambo ambayo sisi tunakutana nayo kwenye utendaji yanamfanya mtu akomae, ajenge ujasiri, na ujasiri ni moja ya vigezo vya utekelezaji wa kazi zetu. Sio ukatili, ujasiri. Kwa hiyo ukichanganya yale mambo ninayozungumza ya nature ya mazishi ya wazazi wangu, makuzi, lakini maandiko kwenye miaka ya kuishi, pamoja na ujasiri uliojengwa na kazi ninayoifanya, ulinifanya niamue kufanya hivi, nisiwe sehemu ya uoga wa kuamua kutekeleza hili kama ambavyo wenzangu sasa wanaogopa na kuona ni jambo la ajabu, kwa sababu kwenye jamii yetu ya Kitanzania halijazoeleka. Mimi kwangu naona la kawaida. Mungu atakavyoamua kuvuna mavuno yake niko tayari, wala sishangazwi na lolote.
Hii imekuwaje sasa kutokana na kimila na taratibu zetu za mazishi? Inasemekana kwamba kufanya vitu kama hivi kabla hujafariki ni uchuro, lakini pia ni ngumu sana jamii kulielewa hilo.
Ninachoamini mimi au ninachokisimamia nitaendelea kukiamini na kukisimamia. Kwanza nilijaribu kuangalia mapema kwamba kwa kufanya hivi, je, ninavunja sheria za nchi? Ni kosa kisheria kufanya hivi? Kwa hiyo binafsi wakati najiandaa kufanya au nafikiri wazo hili kufanya, nilijaribu kupata mawazo hata ya wanasheria. Hata mimi nimepitia sheria naifahamu kwa kiwango fulani, kwa kazi ninayofanya inatosha kunionyesha hili ni kosa au sio kosa. Nikagundua mapema sio kosa. Lakini pia kwa jamii nyingine, sawa, inawezekana jamii yetu iliyotuzunguka ya Wachaga hususan ukoo na watu wengine wanaweza kufikiri ni uchuro. Ni jinsi mtu anavyopokea hili jambo na jinsi ambavyo linaweza likamletea tafsiri tofauti. Lakini mimi bado ninabakia na imani yangu kwamba si kosa na sijavunja sheria. Lakini pia wakati nafanya hivyo nimejaribu kushirikisha hata viongozi wa dini kuona kwenye vitabu vya Mungu kuna mahali ambapo nafanya kosa, kuandaa maisha ya baadaye, kwa sababu ninachoamini yapo maisha baada ya kufa. Kama yapo, mimi nimejiandaaje? Pamoja na kusali, kujirekebisha, kuomba Mungu anisamee makosa ambayo kimsingi nimetenda kwa kujua au kutokujua. Kama naomba msamaha baadaye, sasa nitafanyaje? Swala zima la kuandaa mazishi yangu, kwa sababu nitakufa, nitakufaje? Nitafia wapi? Nitakufa lini? Ndicho kitu ambacho sijui. Lakini yale mambo ambayo niona kimsingi naweza nikaandaa, kwa sababu safari hiyo ya kwenda huko ambako tunaamini iko siku tutafika wote, lazima ianzie kwenye kaburi. Nikaona nianze na hilo.
Wapo wanaokuja na kukusalimia, ni kipi huwa wanajifunza? Na kwa wale wengine wanaongelea vibaya swala hili, Ni uelewa gani ambao unawajengea sasa?
Kwenye hili nimejaribu kukutana na watu wa aina tofauti tofauti kwenye jamii inayozunguka. Na ndio maana anasema kwamba karibu kila mwaka huwa ninakuwa likizo, ninakuja nyumbani kwangu hapa, na naweza nikakaa nyumbani takriban likizo nzima ikaisha. Wageni wengi wanaokuja kunisalimia, tunakaa pamoja. Wakati nikifika nyumbani miaka iliyopita, unaweza kufika nyumbani hapo watu hata 50, 100 tunakaa hapa tu, utafikiri kuna mkutano hapa. Nipenda kuita hata watu wengine nawapigia simu, tunakuja tunakaa pamoja. Ni tofauti na mwaka huu kwamba watu wengi wanafika pengine na uoga fulani, wengine wanafika sijawahi kumuona kabisa, kwa sababu anataka kuja kuona ni kweli kaburi lipo na kweli ni muundo wa kaburi kama kaburi au kuna kitu fulani tofauti. Lakini pia ninajaribu kukaa nao na kuwaeleza hiki ambacho nakueleza hapa, angalau kuwatoa uoga, waendelee kuzoea kwamba hii ni kitu cha kawaida kabisa. Na pengine ninachoamini baada ya mimi wako watakaofuata baada ya kufanya hivi, swala ni uthubutu na watu kuelewa maana halisi ya swala la kufanya maandalizi ya masuala ya msiba wako, kama Mungu mpaka siku Mungu atakapoona kuna umuhimu wa kukuhitaji.
Vipi kuhusu mwanao, yeye ameshiriki vipi? Hapa namzungumzia Tunda.
Na bahati mbaya sana, au si mbaya niseme bahati nzuri, Tunda miezi mwaka huu uliopita karibu miezi 6 hajaonekana kwenye jamii sana, kwa sababu ni mama sasa. Amejaliwa kupata mtoto na mtoto sasa anatimiza miezi 6. Hiyo miezi 6 ni kimsingi mama anatakiwa akae na mtoto sana, na hata mama yake, kwa maana mke wangu yuko huko huko Dar es Salaam kwa ajili ya kumsaidia. Lakini pia kwa hiyo amejikuta Tunda hajafika hapa kwenye hili. Anafahamu kwamba hiki kitu kimefanyika, lakini nafikiri amekuwa na mgumu naye kuanza kuposti haya mambo, kwa sababu kwanza hajaona kwa macho yake kwenye uhalisia kufika hapa kama tulivyo. Badala yake anaona kwenye WhatsApp nilimrushia na nilimwambia kwa mdomo kwenye simu pia wakati naandaa au nataka kufanya hili jambo, kwa hiyo anaelewa. Kwa hiyo nafikiri na yeye akawa na shingo upande katika kulipokea, japo sasa hivi yeye na dada yake wanaanza kuelewa. Kwa hiyo naamini muda mchache ujao Tunda ataanza kuona hii sehemu ya utalii tu, kwa sababu baba ataniona bado niko hai, bado sijafa, lakini ataona baba amejiandaa na ataelewa tafsiri sahihi ya kujiandaa na umuhimu wake. Kwa hiyo kuna wakati ataamua kuanza kupost. Sasa sijui post zake zitaegemea wapi, ni vigumu kusema mawazo ya mtu.
Ni maoni gani ambayo unaweza ukapeleka kwa jamii kwa kitu kama hichi?
Mimi niseme tu kwa familia, kwa jamii, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wenzangu kwa ujumla, kwanza niombe radhi kwa ambao bado wananielewa vibaya kwenye hili. Ni si radhi ya jumla ya kuomba kwa sababu sijafanya kosa, lakini wale ambao mpaka tunavyozungumza hapa bado hawajanielewa, naomba wanielewe kwamba nina nia njema kabisa. Nimeamua tena, narudia, nimeamua kwa utashi wangu mwenyewe, hakuna ulazima uliotoka upande wote, na walione ni jambo la kawaida kabisa. Takwimu ninayopata ni kwamba mimi sio mtu wa kwanza kufanya hivi, inawezekana kuna watu wamefanya pia hawakujitangaza. Na bahati mbaya sana mimi waandishi wa habari sijawaita. Hili ni jambo linalovuta jamii. Kwa hiyo unajikuta waandishi kama nyinyi mmefika hapa bila hata kuitwa na mtu. Nisingekuwa na busara kama mnaweza kufika waandishi alafu nikajificha. Hii ni story ambayo Watanzania wanatakiwa waelewe. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nyinyi mtanisaidia kuweka wazi hili jambo, lakini Watanzania naomba mnielewe, mnivumilie. Watu wanaotaka kuendelea kuiga mfano huu waendelee kuiga, lakini nia iwe njema, wasihusishe mambo haya na mambo ya ushirikina. Liwe ni jambo la kawaida ambalo kimsingi linaweza likasaidia jamii kufanya maandalizi fulani fulani kabla ya kufika huko ambako tunaamini iko siku ya mwisho Mungu atatuita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.